Naitwa Abduli, jina langu la kazi wananiita photographer. Naipenda kazi yangu licha changamoto zinazonikabili. Ni mengi hatari nayoyapitia, shida nusu ya kufa yamechenja akili yangu na kuvuruga ndoto nilizozitabiri. Chanzo bishi wa mapenzi, kung'ang'ana kushindwa siwezi, miti yote kujiona mikwezi. Nawaza uenda kisa kazi ndo inafanya msimamo siwezi, hadi nakosana na wazazi. Ahe. Tamaa zikanipeleka kwa Husna, kanipenda sana. Baba kanipa baraka zote, nsimwache nimoe huyu mwana, ila nkashindwa kujizuia, baada Blandina kuniingilia, kwa pesa mahaba kunimwagia, nikadata. Kumbe niwapita misi kujua, mwisho wa siku nikafumaniwa, na kule Husna nishamzingua, yani utata. Photographer, photographer, hii ni story ya photographer.
Wewe Rajabu! Wewe Rajabu!
Oa, nani wewe?
Fungua mlango!
Nani sasa?
Fungua mlango mwanangu!
Oa, nani mwanangu?
Mimi Abduli.
Kumbe Abdul.
Fungua mlango sasa hivi faster.
Oa, subiri basi.
Nisubiri, fungua mlango mimi nakuja huko huko na nisubiri.
Oa, vipi? Oa, Abduli. Vipi babu? Oa, jamaa vipi? Oa, wapi mwanangu?
Hali vipi jamaa?
Mbona mjaso kama huo wote eh? Nimefunga. Vipi babuko eh?
Kwa jamaa tisha tena huyu jamaa. Afukalwana mijasho hivi.
Hii sio kawaida yake, yani anapokujaga sio hivi. Sasa leo nashangaa na
Wewe mwamba vipi mwamba? Blandina.
kafanyaje Blandina?
Si mtoto kwa Blandina.
Eh?
Wewe unataka shida nani? Kanipiga vibaya.
Nani sasa alokupiga sasa?
Kwa maana kwamba umefumaniwa, ndio hivyo.
Tulia basi, nani alokupiga?
Si mume wake.
Mume wake? Sasa alisema hajaolewa yule hapo.
Subiri.
Ndugu yangu wewe rafiki, yani wewe kila siku matatizo. Msona anakuja kukuua.
Tuongee asubuhi. Asubuhi Rajabu utaongea. Hujaumizwa jamaa? Asubuhi mwanangu. Kama umeumizwa sema. Sio katuletea matatizo tena baadaye usiku.
Terrio Monster.
Karibu. Karibu.
Farida,
Abe.
mpelekee mteja maji ya kunywa.
Jamani, mimi sinaosha vyombo.
Si unyanyuke jamani, mkubwa akisema unabidi unyanyuke.
Kwani kunyanyuka?
Kwa mtoto anakuwa na dharau wewe.
Naosha vyombo.
Yaani huyo mtoto ndivyo alivyo siku hizi, kila unachomtuma hataki, sijui ni kwa nini.
Wakubwa akisema uelekee.
Hebu mpeleka maji bwana.
Sio unakuwa mtoto wa tabia mbaya hivi.
Kwa hiyo mimi nitafanya kazi ngapi labda? Nioshe vyombo, nipeleke maji huko. Kwa hiyo mimi
Si mtoto nani hapa?
Mtoto si wewe?
Basi mngeniachia mimi mwenyewe nije nifungue peke yangu.
Hayo sio majibu. Ndio ulivyofunzwa hivyo.
Yaani mimi hata siongei naye chochote, maana kila ninachomwambia hata anielewi.
Huyu mtoto jamani, kazi ipo.
Labda uongee wewe.
Yaani kazi ipo. Haya, sisi tunakutetea kwenye maisha yako. Kesho akishikutwa sisi hatupo.
Yaani huyo mtoto siku hizi haambiliki. Yaani ndio hivyo, utakachomtuma hataki, utakachomtuma sijui anakujaga kufanya nini huku. Akifanya kazi moja basi anaona kashafanya kazi, yaani kila kitu.
Tunashukuru chakula cha leo kimeisha mapema.
Odi odi.
Chakula kimeisha mapema kweli.
Odi odi.
Kweli, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Sasa
Salama.
Kia.
wazima?
Wazima, karibu.
Mpe mgeni karibu.
Karibu kae.
Asante. Ah, vipi shemeji, unaendeleaje?
Ah, anaendelea vizuri tu.
Ndio.
Vipi?
Ah, safi. Ah, safi shemeji. Sema nje niwasalimie, maana hii ni siku ya pili sijaja hapa kuwasalimia, nikaona si vibaya kuja kuwajulia hali.
Si tupo. Ni kweli. Ah, si wazima tu.
Ndio. Ah, sawa shemeji, sasa.
Nashukuru kuja kutuona.
Nashukuru kweli. Sasa shemeji, samahani kidogo. Ningeomba tuonane kidogo.
Ah, tutoke mara moja. Oh, haina shida.
Haya.
Wewe unamfahamu
Wewe unamjua?
Nimekuuliza mbona unajibu kiukali, mbona unakuwa hivi wewe?
Si kila siku tunashinda wote hapa. Nishawahi kutoka peke yangu labda nikakutana naye huko.
Alafu yaani wewe mtoto unashinda kitabia.
Simjui.
Hilo lilikuwa ndio jibu.
Ah, shemeji.
Eh.
Pamoja anakuja kusalimia, unaona nimekutoa hapa.
Eh. Eh.
Na yule mtoto mweupe yule nilikuwa namkazia macho.
Usna.
Sijajua ndo huyo, itakuwa ndo yeye.
Ndo yeye. Eh.
Yule nilikuwa namkazia macho pale.
Mweupe mweupe hivi.
Mweupe mweupe.
Eh, Usna anaitwa.
Nilikuwa kumuelewa si.
Kweli.
Kia kumpenda sana.
Usijali.
Naomba nirekebishie nimpate.
Nitakurekebishia, usijali.
Basi usiweke sana. Mimi ngoja nikuage. Tuachane.
Basi nashukuru. Haya.
Haya, asante shemeji.
Poa.
Haya.
Haya.
Kesho.
Haya.
We boya Masumbuko.
Nini?
Ujue mwambie nani bosi haya mahindi tutavuna lini? Mahindi yanataka yaoze humu shamba.
Kwa hiyo kuvuna mahindi mpaka umwambie bosi.
Sasa yako haya. Wewe kazi yako kuchunga.
Haya, huyo kaja, ongea naye.
Ongea na mimi nani?
Habari ya saizi bosi. Nilikuwa nazungumzia nani mahindi haya tutavuna lini?
Sio kwa leo, sijaja kwa hayo. Nimekuja kwa mengine.
Haya bosi. Wazima huko lakini?
Masumbuko. Nimekuja ujue nahitaji jibu langu. Nimekuja uchukue jibu. Ina maana bado hujanifikiria.
Jibu lipi hilo ambalo ulilokuja kulichukua hapa?
Hivi wewe mwanaume wa aina gani kwa mfano? Au wewe mbovu?
Mimi si mwanaume wa aina ya kiume, ubovu upo hapa.
Yaani kujishaua kote kule bado tu. Kila siku nayumba mimi huku kuja kuchukua jibu. Hivi mwanaume una nini? Au wewe unapenda kukaa huku polini?
Kwa hiyo kama napenda kukaa polini,
Nisikize ngwambie. Unanikubali unikubali?
sikutaki.
Sikiza ngwambie Masumbuko. Wewe usinichemshe ubongo, umenielewa? Hivi uelewe maana ya kupenda?
Liko wapi sufuria la kuchemshia?
Mimi nakupenda.
Haya.
Hivi wewe mbona unielewi?
Sasa mimi na mimi sikupendi, mbona mimi unielewi?
Wewe mwanaume aina gani wewe? Mbona upo hivyo muone?
Wa aina ya kiume.
Makubwa.
Mimi nakupenda wewe, mbona unielewi? Wewe. Wewe. Kwani kwa nini usitafute mwanaume mwingine ukampenda mpaka unalazimishe mimi?
Nisikize ngombe Masumbuko, kama umeogopa kaka yako. Kaka yako achana naye, sisi tunaenda kuishi huko. Kwa nini huyu wewe unazidi kuchunga ming'ombe yake tu hapa? Kila siku nayumba huku kwa ajili yako. Hivi kwa nini unielewi eh? Hivi kuna mwanamke nani atayumba huku kuja kufuata wewe? Mbona unanichanganya akili yangu wewe? Nisikize nikwambie, sijawahi kumtamani mwanaume nikashindwa. Umenielewa? Ije kuwa kwako wewe. Wewe una nini? Kwa nini hutaki kunielewa?
Umemaliza au ndo unajipanga ili uanze tena?
Kipindi naanza nilikwambia. Nisikize nikwambie. Masumbuko, naomba unielewe. Unanipa jibu langu ni
Sikupi.
Mjibu.
Sishamjibu, nimjibu mara mbili, simpi. Sasa nitampa jibu lipi? Huyu anachekesha unajua. Nikupe jibu gani? Nikwambie nimekubali?
Hivi bosi. Bosi.
Sikutaki.
nakusikiliza.
Mimi nataka niulize kitu kimoja. Kitu gani unachokosa kwa bosi Peter?
Ila kuhusu ndio wewe kuleta hapa.
Yanamuhusu huyu hapa rafiki yangu, inabidi naye ajue.
Bosi, nisikilize kwa makini. Unajua hichi kitu nakichukulia kama ni mzaha sana. Lakini kumbuka, mtoto mdogo hawezi akaungua na kiazi kilichokuwa kwenye kiganja cha mama yake. Na maana kwamba hii, yani hichi kitu unachokianzisha wewe cha kumtaka huyu Masumbuko kitamkosti Masumbuko, ila wewe hakita kugharimu kwa chochote kile.
Sasa
Wewe nisikize nikwambie.
ameongea pointi kabisa, ameongea pointi huyu.
Kwa sababu akija bosi wewe utamwambia lolote na atakuelewa.
Nisikilizeni.
Bosi anakupenda sana
Wewe nisikie hivi wewe unaingilia hii mada kama nani?
kama rafiki yangu.
Rafiki yangu.
Nisikize nikwambie haya ya kuhusu. Umenielewa? Mimi ndo nimekuleta hapa. Alafu naomba uniheshimu, umenielewa?
Lakini bosi wewe sio na kuheshimu, lakini hujielewi bosi.
Koma. Hivi mwanaume una matatizo gani? Muone pale. Na kuheshimu na kuelewa bosi.
Bosi. Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani sisi wanaume tunaoishi huku kambini huku, sisi wawili, mimi na huyu. Yaani tuna matatizo mama. Ho ho. Ha, sisi tuna matatizo.
Na wewe unataka kutuongezea matatizo mengine.
Matatizo.
Alafu wewe.
Shida yako tu ufe wewe.
Alafu wewe ndio unayeleta wewe.
Alafu sikiliza nikwambie wewe. Haya mambo ya kuhusu, umenielewa? Mmoja kufanya kazi, mengine yaache. Muone pale.
Sasa bosi akija kujua ayanihusu.
Cheusi.
Sawa, mimi mweusi, lakini bosi bora uwe mweusi lakini sio, lakini una akili timamu.
Kiangalie pale.
Lakini wewe una matatizo.
Kilivyojikondeana.
Huu bongo huu bosi, huu
Alafu wewe.
Huyu unamwona huyu?
bongo.
Huyu unamwona vizuri?
Huu bongo. Huu maji tu.
Huyu hapa mweusi, sawa? Lakini yani akili zake hizi hapa nyeupe kabisa.
Nyeupe. Sio wewe, bichwa boga hilo.
Lakini sio wewe.
Muone pa.
Hata wewe
Na mtazidi yaani mtanuka mavi.
Ndio.
Muone pale.
acha tunuke. Acha tunuke.
Hata yastiliki. Mimi nataka nikutoe huku polini bado tunasha.
Wewe utanitoaje wewe
Kaa huko.
Ukimtoa mimi nibaki na nani?
mwanamke wewe?
Toka hapa.
Tena nimesahau. Nyinyi mnajifanya wajanja. Nampigia simu bosi wenu sasa hivi hapa. Na ngoja muone kinachojiri. Wote mnafukuzwa na mtajua kwa kweli.
Na sisi tutamwambia kila kitu kuhusu wewe.
Mtamwambia anaelewa. Sasa ngojeni sasa hivi napiga simu. Nyinyi mnajifanya wajanja.
Atatuelewa.
Ngojeni muone. Mbwa nyinyi.
Kwani hapa tumefumba?
Napiga simu sasa hivi hapa.
Piga ndio. Nimeoza Masumbuko.
Nilipaniki kumkataa au?
Nilishakwambia mimi nategemewa nyumbani na ukoo mzima.
Sawa, unategemewa. Mimi nilipaniki kumkataa ili tufukuze.
Mama
Yatemage ditali yangoyekeligwe. Ingile kumuhulo yatemage ditali yangoyekeligwe. Ingile kumuhulo yatemage ditali yangoyekeligwe. Ingile kumuhulo yatemage ditali yangoyekeligwe.
Kuja hapa. Ndimo.
No, utaki. Utaki hata nikushike yani, si ndio?
Sio hivyo.
Eh.
Hebu nisikilize, hebu niachie kwanza. Ulikuwa unataka kufanyia hao wajinga?
Unataka kunibaka.
Ha?
Ha nini? Nyinyi mnataka kunibaka?
Ulikuwa unataka kumbaka mke wangu? Kaa kimya.
Photographer, hii ni story ya photographer. Hey, photographer, photographer, huu ni mkasa wa photographer. Hey, photographer, photographer, hii ni story ya photographer. Hey, photographer, photographer, huu ni mkasa wa photographer. Stress na mawazo vikazidi, nikaona ninywe pombe, na vile sina pesa imebidi mtaa wa nyuma jichanganye. Na leo hadi nazima sijelewi, babangu nimeshamkosea, malengo ya maisha nishafeli, jeuri yangu inanikomoa. Ah, baba nisamehe, Husna nisamehe, dada yangu nisamehe,